Za kaburi, ukabomoa misingi ya kuzimu. Yesu Kristo unatosha. Bwana wa majeshi, tunaenda kuombea atakayelibashiri neno lako, ukamtumie kama upendavyo. Roho Mtakatifu akachukue kontrole. Bwana, ukasimame kama Mungu kwa ajili ya neno la leo. Bwana, kila umoja Bwana akapokee sawasawa ulivyokusudia kwake, katika jina la Yesu Kristo. Na vyote vipingamizi vya giza tunaenda kuvifungia kazi, kila aina Bwana ya uharibifu kwa ajili ya neno la leo, mikataba michafu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Acha Bwana ukatawale wewe, acha wewe ukasimame, acha wewe ukaonekane. Neno lako Bwana likapate nafasi, neno lako Bwana likawe nuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba ni kwa machache mengi, abarikiwa ni wewe mfalme wa wafalme.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako tena, karibu kwenye nyumba ya Bwana. Acha nipate nafasi, naona tuko na mgeni, nimkaribishe ndugu hapo. Kama unaweza ambia kanisa jina lako na mahali tu kwenye unapotoka, ili tukaribishe. Kesho tusikuone mjia tuanze kukuvuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuka nafurahi sana kukutanana pamoja na ndugu zangu. Na mimi naitwa kwa jina la Matabishi Claude, natokea katika mji wa Malawi kwenye kambi ya Dzaleka, na mimi nilikuwa Mkristo kwenye kanisa la Wokovu. Amena.
Karibu sana. Wale wenyewe watakuwa pembeni yake wanaweza kumsalimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu kuna raha. Hata ukiwa kwenye matatizo, hata ukue nacho, yani kuna raha. Bwana Yesu asifiwe. Acha leo ni siku yetu ya kujifunza. Acha tujifunze kwanza mambo madogo, tukumbushane. Ndio kwanza ni kusema tu tukumbushane, kwa maana huwa mara nyingi sana tumeshafundishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa chetu cha neno siri ya kumpenda Mungu, kwa wale wanaoandika, siri ya kumpenda Mungu. Tutasoma kwenye kitabu chetu cha Mathayo 22, tunaanza kwenye mstari wa 36 mpaka 38. Kwa ule mwenye anaanza kuasha tupatie, anaanza kutusomea hapo. 22 mstari wa 36 mpaka 38.
Tunasoma Mathayo Mtakatifu sura 22 mstari
Wa 36 mpaka 38.
tunasoma katika jina kuu la Yesu Kristo.
Amen.
Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Translate.
Yes.
Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Translate. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa kuna watu wamemuuliza Yesu, wanataka wajue. Yawezekana walikuwa washasumbuliwa na mambo mingi sana, lakini hapa wanamuuliza, wanataka wajue ni nini wanaweza kuifanya ili wampendeze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Juu saa moja, unajua watu wengi wanasumbuka sana, lakini Yesu aliwaambia hivi, acha niwaambie kitu kimoja, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote na kwa nafsi na ushaitia hapa.
Mm. Mm. Njoo hapa.
Mpende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Nikutaka kusema kwamba unajua naweza nikakupatia simu, lakini unakuwa nayo, kama sijakupatia password itakusumbua kutumikisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Na wewe unaweza kaokoka hapa, lakini kama hujui siri za Mungu, unaweza kuwa na Mungu wako lakini na sikufanyizii kazi na uko naye.
Siri ya wokovu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ndio maana nikikupatia simu, nikikupatia na password, lazima ujue jinsi ya kuitumia na utatumia jinsi unataka. Kwa nini? Umeshakuwa na password. Bwana Yesu asifiwe. So na sie tunaweza kuwa tunamjua Mungu, tunaweza kuwa tunampokea Mungu, lakini kama hatuyajua zile password, inakuwa vigumu sana kwa kusema yaani atuongoze wala atufanyikishwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana ninataka tujifunze siri za kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hata kwenye kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 6 mstari wa 5, utaona tena pale Biblia inasema kwamba umpende Mungu wako na kwa nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kumpenda Mungu ni kitu kimoja hivi cha muhimu sana. Na ndio kwenye pako siri ya kumpenda Mungu. Yaani inabidi utumikishe nguvu zako zote. Na Mungu mara nyingi sana chenye anahitaji kwetu, anahitaji ni roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji tu ni roho yako. Ndio maana tunatakika sana tuwe watu wenye kuomba sana ili tumpatie Mungu nafasi. Kwa maana hivi kama hatuko watu wenye kuomba, Mungu biko vigumu sana pia kuikala ndani yetu. Mungu anapenda roho yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hata kwenye kitabu cha Yohana 15:15 utaona kweli Mungu anataka sisi tuwe marafiki zake. Bwana Yesu asifiwe. So tukisema sasa tunataka kujua siri za kumpenda Mungu, ni lazima tuwe marafiki zake. Na tukishafika kiwango cha kuwa rafiki wa Mungu, chochote chenye unachokitaka lazima atakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Ibrahimu jinsi alivyokuwa rafiki wa Mungu wakati anataka aenda kuisambaratisha Sodoma na Gomora, alimuuliza kwanza Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Kisa cha kumuuliza kwanza pale ni kutokana na jinsi walikuwa marafiki na Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
So kutafuta urafiki wa Mungu ni ya muhimu sana. Ndio chenye, yani ndio inaonyesha kwamba wewe unampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Na ndio kwenye Ibrahimu alimwambia Bwana, pale pako ndugu yangu pale, kama utataka kufanya hivyo, bakaanza kudiscuss. Bwana Yesu asifiwe. So ni lazima tuwe warafiki wa Mungu.
Amena.
Tutasoma kwenye kitabu cha Yohana 15:15. Na jambo la pili lenye tunaona kwanza hapa, tutasoma tena kitabu cha Mathayo 6:31 33. Tutasoma
Mathayo 6.
31 mpaka 33.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Rande. Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. 33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwanza tutafute kwanza ufalme wake kwanza, na hayo yote yatatufuata. Mara nyingi sana sisi tunasumbuka sana na vitu vya dunia, tunasumbuka sana, lakini tukitafuta kwanza ufalme wa mbingu, na yengine yote itakuja nyuma yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama jinsi mtumishi alivyosema Sunday, Yesu alikuja kuturudisha uwasiliano wa ule wa mwanzo. Juu mwanzo hakuna mtu alikuwa anawaza mabanka, alikuwa anawaza vitu gani, unaona? Watu yani Adamu na Eva pale mwanzo alikuwa anaishi bien. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutafute ule uhusiano kwanza, tukishaupata ule upendo wa Mungu, hivi vyote vitakuwa vinatufuata nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa tunaikala tu chini ukimwambia Mungu na kile kitu kinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuone ni kuna njia ile zenyewe nataka nikupatie zenyewe Mungu anatumia. Juu wakati kama unataka umpende mtu, ni lazima kwanza umtii. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtii mtu, wanasema kwamba mwanamke akimtii bwana yake mnyumba, ile nyumba inakuwaga tena inaishi bien. Lakini mwanamke asipomtii mume wake mnyumba, ile nyumba ni vita kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi sasa tukisema tunataka tumpende Mungu, tuoneshe huo upendo, ni lazima tumtii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu kusema tumtii, inabidi tusikie yenyewe anasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juu pale kwenye anapokuambia kitu, ukitii kwa ile yenyewe anakwambia. Juu tunaona tena Ibrahimu kama gisi tunasoma pale kwenye Biblia Mwanzo, nafikiria ni 20 mstari wake wa 22 au mstari wake wa 5 kule, alipoenda kumtoa mtoto wake alimtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na alipotii hiyo maagizo, Mungu alimubariki kutokana kile kitu kisa alikitii. Bwana Yesu asifiwe. So acha nikupatie njia nne zenye Mungu anaweza kukuambia kitu, na kama ukisikia, yani unaweza kuwa unaonyesha, unaweza kapenda ule upendo wake. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya kwanza, Mungu anaongea kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi sana huwa mara nyingi kuna watu wakisikia mahubiri, yaani kuna mtu anaweza katoka humu kanisa anasema baimbaji walikuwa wananiimbia mie, mhubiri alikuwa ananihubiria mie, na unakutana mtu anatoka nje na visirani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukifata Mungu kisha anaongea, anaongelea neno. So wakati unasikia kwamba Mungu neno linatoka, afu naona kama kile kitu ni wewe, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, angalia tu jinsi utatengeneza, ile ndio sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine washaacha hata kuingia kanisa juu ya nini? Alisikiaga banamuongelea mahubiri ya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na anaacha kanisa. Lakini pale ni saini yenye Mungu anataka kuongea na wewe. Lakini ukishasikia unaenda unashirika, maana yake hautii. Pale unakuwa sasa yani hiyo kitu na kizarau. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili Mungu anasema nacho, Mungu anasema kupitia Roho. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kaikala chini, Mungu anazungumza na wewe kupitia jinsi unavyotulia tu chini. Ukikala tu chini kama pako vitu vyenyewe vinakusumbua, lazima Roho ataanza kusema na wewe. Na kama kusikia hiyo sauti inakuwa sasa wewe haumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo ni njia zenye Mungu huwa anatumia kuongea na sisi. Sasa lakini kama ukishadharau, ujue kama pale unakuwa humtii Mungu. Na kama unataka uoneshe kama unampenda Mungu, lazima utii jinsi anavyokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha tatu, Mungu anaongea kupitia watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka wakati mmoja hivi zamani hapa nilikuwa tu walikuwa wananidai lare ya hii mai hapa. Ewa nikasumbukaga kweli, yani ilikuwa inanisumbua kwenye roho. Lakini siku moja hivi mtumishi akaongea hapa, akahubiri. Sasa hubiri ikakuwa sasa inanigonga mwa ile deni ya watu, no. Lakini nikamshukuru Mungu. Na pakupita siku ngapi ile deni nikapata njia ya kuilipa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So vile vile Mungu anaweza ongea kumtumishi, anahubiri hapa, anakuhubiria kitu, usijiwazie kama anakuongelea mbaya. Mshukuru Mungu. Angalia kitu unataka kimbizana na hivyo vyenye uko unafanya, afu Mungu atajionekanisha. Cha nne, Mungu anaongea kupitia changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mara nyingi sana huwa mara nyingi tunakuwa tuko wengi sana kwa hii nafasi hivi, lakini usipokuelewa jinsi Mungu anaweza kupitia kuongea na wewe kupitia changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale unapoona changamoto na unapasha, yani Mungu yuko anaongea na wewe, lakini wewe unaona tu kama hapa wako na niroga, wanafanya nini. Lakini ukiwa mtu mwenye unataka utafakari kweli, ufocus na kumuomba Mungu, usimuoneshe vile venye uko unapitia hiyo. Muulize tu Mungu, unataka sema nini? Au unataka nifanye nini kupitia ile changamoto? Unaweza ukapata nani solution. Unaona Yona wakati alipoambiwa na Mungu ja kwenda kubeba injili fasi, lakini Yona akakataa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipoenda direction yake, kuna vitu vilitokea kule. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa problem zilitokea kule, nasema hapa Mungu yuko anasema na nini? Watu walianza tupa vitu mule mbato kwenye balitokea madega. Lakini mwisho Yona akasema bwana hapana, yawezekana hiki kitu ni mie nimekataa kusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So wakati unapitia changamoto, yawezekana unajiwazia kama Mungu anakutoa mikono. Somewhere Mungu pako vitu vyenye amesema na wewe, lakini hauyataka kuvifuatisha, hutaki kumsikia. Ndio maana unapaswa kuendelea na muomba Mungu akuoneshe ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaongea kupitia changamoto, yaani vitu vinne hivyo. So kama tunataka sasa kumtii Mungu, lazima tujue jinsi anaongea na sisi. Tusiwe watu wa kusikia wakati tunasikia mahubiri tunaanza kusema huyu mhubiri alinihubiria, unakutana yani wengi wanakuwa na hiyo complaint sana. Kumbe Mungu anasema na wewe, lakini hautaki kutii. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hutaki kutii sauti ya Mungu, yani inaonyesha wewe haumpendi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unakutana mara nyingi sana tunakosa pouvoir za Mungu juu ya nini? Kutoka kumtii. Bwana Yesu asifiwe. Acha sasa tuende kuona unaoneshaje kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unaweza onesha aje kama unampenda Mungu, au tunaona aje kama wewe unampenda Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ni kumtii Mungu, kujijengea neema ya kutii. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtu mwenye kusikia sauti ya Mungu, lazima hapo tunajua kama wewe unampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tujue wakati unapokuwa unakatala sauti ya Mungu, pako na madhara, pako madhara na pako faida. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni vitu vyenyewe tulikuwa tunajua kwamba ukikatala kutii sauti ya Mungu kuna madhara na kuna juu. Yona kama angejiretruvaka kweli, ukiangalia wakati alijitupa kwenye maji na samaki ikamumeza, mule msamaki aliomba sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa amejutia kile kitu chenye hakufanya, chenye Mungu hakumfanyizia kule, chenye hakufanya kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sasa ile samaki kama Mungu amesikia tena ile nani yake ile nani, ndio ikaenda kumtapika kule nyuma, kule mchanga, na ndio akaenda kuifanya ile kazi. Bwana Yesu asifiwe. So kama wewe usikie afu hautaki kujutia, yawezekana inaweza kukuletea matatizo mengi. Bwana Yesu asifiwe. So ni lazima tutii sauti ya Mungu, na kama hatukutii tujue kwamba kuna vitu vyenyewe vinaweza vikatutokea kule vyenyewe sio vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu wakati aliambiwa wanatoka hapo wende kwingine nani, alitii na akaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Na alimtoa kwenye alikuwa anaikala kule, na kule kwenye alimubeba anando kwenye akambarikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukisoma tena kitabu cha Mwanzo ya 22 mstari wake wa 12, ndio utaona pale kwenye alitii sauti ya Mungu akamtoa mtoto wake, na pale alipomtoa pale Mungu akasema kweli una merite, acha sasa nikuoneshe juu ya jinsi umesikia sauti yangu nikubariki. Na ndio kwenye alimbariki yote. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuwe watu wenye kutii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cha pili, kumtii Mungu katika upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema sisi ni Wakristo au tukisema sisi tunampenda Mungu, ni lazima tumtii Mungu katika upendo. Yaani watu waone upendo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Basione vitu sa vile makonfli, baone yani kuna mtu unaweza kukutana tu anashindwa hata kulala juu iko na mtu hapa kuroho. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kama wewe unataka kumuonesha Mungu, kama unataka unampenda Mungu, lazima usiwe na vitu vya kutia hapa kuroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitia vitu kuroho, hapo unakuwa hauna upendo na Mungu. Tusome kitabu cha Yohana wa kwanza mstari wake wa 5. Yohana wa kwanza 5 mstari wa 3.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura 5 mstari wa 3. Tunasoma katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. So tukisema kama tunampenda Mungu ni lazima tuzishike amri zake.
Amen.
Tuwe watu wenye kupenda watu, tuwe watu wenye kufanya watu. Mkumbuke kwamba sisi wenyewe tumeokoka. Lengo la si kuokoka ni kuwaleta wengine watu kwa Yesu. Sasa ukishakuwa mtu mwenye vitu ndani, ukishakuwa mtu mwenye hauna upendo, nani mwenye atakuja tena kwa Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana lazima tujikaze sana. Kama sisi tunampenda Mungu, tuwe watu wenye kuwa nao upendo. Juu ukiangalia hata Yesu wakati walipokuwa wanampiga pale, bwana, hapo wale watu wenye aliwaponeshaga, aliwapatia mikate, lakini walikuwa wanasema msulubishe huyo kuliko hata yaani wanasema tumrudishe Yesu au Pilato au nani ule mwingine mwizi. Ah, tupatie ule mwizi Yesu nani? Lakini hawakukumbuka yote wenye alikuwa ana nani. Yesu alikuwa anawasamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juu wakati mwingine unaweza kufanya mambo mazuri afu watu wanakurudishia mabaya ndio na nani? Hapana.
Yes.
Wasamehe tu.
Yeah.
Na haiko kusema sema kwa ukisamehe watu ndio wanakuwa tena watu wazuri. Ah, wewe sasa hapo unaposamehe watu wenyewe walikosea, na wewe unakuwa unatafuta ushirikiano na Mungu.
Yes.
Lakini usipofanya hivyo hautakuwa na upendo na Mungu. No. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu wakati alikuwa anamnani vile akasema wahurumie hao hawajui wanachofanya. Na sisi tunapaswa kuwa hivyo. Bali watu wanaweza kutoka na kufanyia hivyo, sisi tuweze kuwasamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu cha tatu, unaoneshaje kama unampenda Mungu? Upende nyumba yake, nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kupenda nyumba ya Mungu ni ya muhimu sana. Penda ibada. Penda sasa, penda yani, penda, angalia hata kitu chenye kinaharibika ndani ya kanisa. Usingoje watu wakie kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe unampenda Mungu, tutakuonea tu nani zako zenyewe utakuwa unafanya kwenye nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio unaona wakati mmoja nimeona huyu ndugu hapa alikuwa anapiga kidari. Kamba iliharibika, inaharibika mpaka anakuwa anatafuta ingine kamba, iko na ikaleka kama ni kadogo, iko napigia hapa kidari. Na angalia basi kama paka hata mtu hata mmoja mwenyewe anataka muona jinsi iko na sufiri hapa kupiga kidari, lakini mtu haonekani. Bwana Yesu asifiwe. So ni lazima tuwe na ile macho ya kuona nyumba ya Mungu panaharibika nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule Upendo wenyewe utafanya maiki, hautaenda bure. Hauwezi enda bure. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kwenda bure. Hii kamba wanauzisha pale, nimeiuza kama ni 70 rand, kama ni 70 hapa kuna yani kwa akili. Kila mtu anaweza kaiuza. Sasa wewe ukikuwa na ile ideolojia ya kusema unapenda nyumba ya Mungu, lazima utakuwa unaona mtu akisumbuliwa pale kidogo, mbona unasumbuka sana? Hii kitu unataka kaipata wapi? Sama anaweza kukwambia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa pako uchafu pale. Unaweza kupoteza muda unakia kuclean pale nyuma, lakini unakutana unapata kitu kikubwa zaidi ya mtu mwenye alienda kwa makazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tupende nyumba ya Mungu kama tunampenda Mungu. Lakini tusipompenda Mungu tufanye vile tunataka. Lakini kama tunampenda Mungu tupende nyumba ya Mungu. Ukiona kitu unaona kama vile mazakazaka viko pale. Sio tu shemasi tu ndio anataka vipanga bien. Na unataka pia siku moja tu unatoa tu muda wako bure unavipanga bien. Unaandikisha kitu kizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kwenye kitabu cha Hagai. Hagai mstari wa Hagai 1:3 mpaka mstari wa 8. Utaona watu wenyewe waliachilia kazi ya Mungu, waliacha nyumba ya Mungu, jinsi walikuwa waliteseka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Biblia inasema kwamba ulitia Biblia inasema kwamba walikuwa wanaiacha nyumba ya Mungu, wanaenda kufanya makazi zao. 1:3 mpaka 8. Tia tu mstari wa 3, nafikiria ndio inaandikiwa vizuri hapo. Watu wanaacha nyumba ya Mungu wanaenda kufanya mambo yao, wanaenda kufanya makazi zao. Lakini banapopata zile franga Biblia inasema kwamba walikuwa wakizitia mpoketi iko sawa vile yenye inatoboka. Shusha 3, kupitia 3.
3.
Tia hii 5, tusikie. Tia 6. Afu mstari wa 6. Nafikiria inaanzia kusema hapa hii mstari wa 6. Mumepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yote ni njia nini? Ya kutoka kukatala nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pale sasa gisi mtu anapandaga hapa kilo moja. Kilo moja sana navunaga kama ni kilo 50 au kilo 100. Lakini kuvuna wakati unachukia, haupendi kazi, haupendi nyumba ya Mungu. Unapanda kilo moja unavuna kilo 2. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema umepanda mbegu nyingi ukavuna kidogo, na ukakula lakini haushibi. Je, kuchukia nyumba ya Mungu. Yaani unakula lakini hausikii kama unashiba. Bwana Yesu asifiwe. Na unakunywa lakini hautosheki. Na una na vinywaji ya. Na unajivika nguo lakini yaani kama sasa vile ukivala lakini unaonekana upendezi wewe. Ukivunja nani? Je, nini kosa tu ya kutoka kuhudumia nyumba ya Mungu. Hii yote Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi kwenye napendaga sana niko sana hapa chini.
Na hapo chini.
Na hapa time mshahara
apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka.
Tia sasa lari afu mfuko wako kwa unatoboka toboka tuone kama hizo lari zitabakia. Sasa hauwezi ona. Utafika nyumba ziko. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ziona. Si Biblia ndio inasema hapo. Ukipata lari unavuna, unapiga mshahara kule, wanapatia wana wanakulipa kama ni kukulipa au kama uliingiza ile mabis time, lakini ukiitia hapa mfuko umetoboka. Kisa nini?
Hii yote ni kisa hii. Na hawa watu sasa nilipenda walianza kushughulikia kazi ya Mungu. Walipata vitu sana, walifaidika sana. Ukiendelea unasoma, uendelee nasoma hiyo mpaka kunyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupende nyumba ya Mungu, ndio tunaonesha kama tunampenda Mungu. Tusipo kupenda nyumba ya Mungu, tutakuwa na matatizo sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cha nne, tunaoneshaje kama tunampenda Mungu? Mpenda Mungu kwa utoaji. Unapenda Mungu kwa utoaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii sasa ndio nakutanaga sasa hii watu unakutana roho zinaruka sana. Tukifika wakati fasi ya kutoa. So kama juzi tumesema juu ya kusema tuanze kulipa tena nyumba ya rent hapa. Watu wote walikala kimya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama washamuona yeye nani yeye Salomo. Lakini kama tunasema tunampenda Mungu, lazima tuwe watu wenye kupenda kutoa. Yohana 3 mstari wa 16 tunaona kwamba jinsi Mungu alitupenda akatutumia
Mwana wa
ili tuokoke. Na kuangalia vitu yani alimtoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unakataa kutoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima tuwe watu wenye kutoa. Acha nikupatie kwanza mambo matatu au mambo manne kwa ajili ya kutoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza, ili kutoa bien bien ni kujitoa kwanza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unataka uwe mtoaji mwenyewe mwenyewe, na ni jambo la kwanza kwanza wewe ni kujitoa kwanza wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushaona wakati unaanza kuwa unafanya hizi kazi za Mungu kama hujajitoa, wakikushirikisha kidogo tunaona viaje. Lakini kama umeshajitoa, hata wakwambia aye kom hauwezi kutoka. Jua nini umeshajitoa. Sasa hilo ni jambo kwanza la kwanza lenye mtu anaanza kwanza anapasha anzia hapo. Before ufanye kila kitu chote, ujitoe kwanza wewe mwenyewe mzima mzima kwanza.
Amen.
Kwanza leo mimi sitatoa sadaka juu basilipi rent. Pako watu wako hivi. Pako siku moja pote hamsini, nakumbuka wakati wa zamani, watu walisema kama hawezi toa tuone kama pastor atalipa hii nyumba. Tunasikia yaani wewe ashakuwa na vitu viko mkichwa. Yaani kama mle mkanisa hakujitoaga. Bwana Yesu asifiwe. Watu wako hivyo. Wanakatala anakatala kutoa sadaka juu awakomeshe tuone kama mtalipa rent. Bwana Yesu asifiwe. Cha pili ni kutoa kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtu wa kutoa lakini hautoi kwa moyo, unajua unapoteza muda wako bure. Yaani unatoa kitu afu baadaye kidogo unaenda unasema mimi haingekuwa mimi. Kwanza pale wangekuwa wanapata sadaka. Yaani ujue kama kutoa kwa moyo. Cha tatu ni kutoa muda wako, jitoe kwa muda wako. Mungu anatupatia 24 hours. Lakini wakati tunaposema bana masaa mawili tu tukia tuikale hapa juu tuongee maneno ya Mungu, tuangalie kisi tutajadiliana, lakini unakatala kujitoa hiyo masaa mawili au saa moja kwa ajili ya nani? Sasa hapo wakati unataka kutoa, jitoe na wewe kwa hiyo hata masaa mangapi jitoe bwana. 24, yani masaa 24. Angalia hata kama ni saa moja, kama ni saa mawili, jitoe. Na uende unajitoa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cha nne kwa ajili ya kujitoa, jitoe na mali zako zote. Yaani na mali zako zote, yani unajitoa na mali zako zote, sio wakati wa inakuwa kwa kazi zako. Hii ni saa, hii ni mida ya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa hakuna ya kukanisa, hakuna ya nini, Unaona? Lazima tuko tunajitoa. Wakati tunajitoa kumtumikia Mungu, tunajitoa na mali zetu zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha tuende kuangalia cha tano. Tunaonyeshaje kama tunampenda Mungu? Mpende Mungu kuwapenda watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kitu chenye kinatusumbua sana. Wakati tunasema tunampenda Mungu, lakini tunawachukia watumishi wake, Tunaona kama hapo tunakuwa tuko tunafanya unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kama tunasema tunampenda Mungu na watumishi wake tuwapende. Lakini leo utakutana mtu iko kuligalasha, iko namuongelea mtumishi, laana kubwa sana hiyo. Na kama pako kitu chenye unaweza kujiziwia kuongea, ewana, usiongelei mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hicho ni kitu chenye mie nimekuwa kugundua kwamba sio kitu chenye mtu unaweza kachezea. Tunaona kama wale watu kuna hata ma government unakutana mtu anamchora president hivi, anamchora hivi. Ile yote sio mzuri. Unaona? Tuwaheshimu watumishi wetu ni jambo limwala muhimu sana. Juu tunaweza tukakosa hata mafanikio kwa ajili ya watumishi. Juu mafanikio yetu yako kwa wale wenye banatuongoza. Ushafika kusalo bashaanza kuongelea mtumishi katika wanamwambia mimi nakuya hivi. Ushasikia tu. Yaani wakianza tu historia za kusema wanaanza kuongea mtumishi. Kata nani? Ukibakia pale ujue kama hakuna wenyewe unampenda. Mungu amuko pamoja. Juu wakati unafuata hivi vitu vyote na ndio kisi tena uko na faida kule. Na wakati wao uvifuati pako madhara tena. Leo watu wengi wanakuwa wanasema sema balibaroga balifanya. Eske tabia zenye wewe unakuwa unaonesha kweli ni za mzuri za kuletea vitu ya bien kule? Unaona? Ndio maana ukikutana nafasi wako wanaongelea watumishi kambio. Na kama ile salo yangu ni juzi siku nilijua hii siri nilikuwa sijaijua. Vile salo yangu ilikuwa ya kwanza kuongelea watumishi. Ningekuwa nishajua kama wote ni chafu za kule yulu wakianza kuongelea watumishi hivi. Mtumishi atafanya vya kufanya kule, afu mnaikala chini maligala maligala. Muombee Mungu. Ikala chini, piga magoti kama ni usiku, muombee Mungu afu ikale chini, uikale kimya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ukuweza kusema kumuombea Mungu, ikala tu yako kimya. Lakini kupenda watumishi ni ya muhimu sana. Tusome kitabu gani chenye kitatumika? Tusome Mambo ya Nyakati 20:20. Ya pili, Mambo ya Nyakati ya pili.
Tunasoma Mambo ya Nyakati wa pili 20:20. Tunasoma katika jina kuu la Yesu Kristo. Inasema, wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasema kwamba muaminini Bwana ndivyo
Bwana ndivyo mtakavyothibitika,
afu manabii
ndivyo mtakavyofanikiwa.
si ndio watumishi?
Yes.
Sasa wewe nani yako historia zote ni kwa nasema watumishi. Sasa utafanikiwa wapi hapo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu kama anakuongoza tu, awala tu hata hii makwaya hivi gisi wanatiaga sijui mtu ashimamie pale. Ule ukimheshimia ule, ujue na baraka ziko juu yako.
Amen.
Yaani ukikuwa unamkosea adabu, ajui ni kapeti, unakuwa unakosea adabu lakini ujue na wewe unapoteza. Ndio gisi Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe. So tuwaheshimu watumishi wetu, tuwaheshimu watu wanaotuongoza ili tupate mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Twende kucha sita. Unaoneshaje kama unampenda Mungu? Au tunaonaje kama unampenda Mungu? Mpende Mungu kwa kupenda. Mpende Mungu kwa kupenda neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua neno ni kitu kimoja cha muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alifunga siku 40. Na alipofunga siku 40 akabebwa na Roho kwenda kujaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Anatoka mu maombi na acha kwa siku 40. Lakini sasa uangalie sasa sana ni shetani alianza kumjaribia. Yesu alimshinda na nini? Neno. So inabidi tupende neno. Tuwe watu wenye kusoma Biblia. Na kupenda neno ni pale unatembea jinsi neno inasema. Unasoma wakati pale uko unasoma na Mungu akiongea na wewe, kama kile kitu unaona bwana au kifanyaji au uko ronge mwa hicho, badilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama sisi tunasema tunampenda Mungu, lazima tupende maneno ya Mungu. Tuwe wasomaji na tuwe watendaji. Tusiwe tu kusoma tu, afu kule barabara tunakuwa kule wanakuwa tunaona vitu vingine. Hiyo sio neno hiyo. Neno ni pale mwenyewe unalisoma, umpende jirani yako. Unamuona pale jirani yako ana kitu, unashika na weka dogo kenye uko nako, unampatia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio yani hapo ndio nakamilisha ile neno yenye ulisoma. Leo wanakukataza hivi neno la Mungu na wewe unaenda vile vile. Bwana Yesu asifiwe. So tuwe watu wa kupenda kusoma maneno ya Mungu. Tusomee tena hapo juu wakati unapokuwa unasoma neno, ukiwa mtu mwenyewe hausomaji neno la Mungu, pako vitu vyenyewe unapoteza. Hautakuwa na furaha. Hautakuwa na maono. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hii maono tuko tunaongelea kila siku. Unaweza kuwa mwenye mtu mwenyewe unapenda kusoma Biblia, lazima utapata maono. Juu gisi uko naenda unasoma Biblia na ndio iko nakuletea nani, yani inakuletea maevolution. Bwana Yesu asifiwe. Na unakuwa mwenyewe hausomagi Biblia, tutakuwa naona tu kama uko huko. Bwana Yesu asifiwe. So kusoma neno la Mungu liko na muhimu sana. Acha tuende cha saba. Kama utasoma nyumbani Biblia, utasoma Zaburi 119 mstari wa 161 mpaka 162. Bwana Yesu asifiwe. Cha saba, unaoneshaje kama unampenda Mungu? Mpenda Mungu kwa kupenda nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kupenda nafsi ni kitu cha muhimu sana. Kusudi la wewe kuokoka ni wewe kwenda kuleta watu wengine. Lakini ujiulize mwa miezi mitano yote au tuseme miezi misita, nafsi ngapi zishakuya hapa au zenyewe unaleta? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuanzia Janvier, tukisema tu kuanzia Janvier mpaka kwa hii mwezi tuko hemo, kila mtu ajiulize nishaleta watu wangapi hapa. Unaona kwa vitu vingine tunasema tuko tunamuomba Mungu sana, lakini nasia hatupendi kufanya kazi yenye ilituleta. Kwanza bora hata tungekuwa tunajibakilia kule. Lakini kusudi la wewe kukua hapo, yaani umeshaokoka tu na wewe kwanza kutafuta zingine nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si utakutana hata unaenda kuligara, unasikia hata haya kuongea neno la Mungu. Unasikia hata haya kusema Mungu alikufanyia hivi. Juu pako wengine watakuya kupitia ile miracle yenye Mungu anatutendea. Unaona? Mimi jana sana niliingia kwa kanisa, nilikuwa nasikia hivi na hivi na hivi. Lakini kanisa tu kutoka tu nikasikia nimepona. Ukisema hivyo kama watu wengine wanawafikiaga pale, lakini hawezi ongea. Bwana, nimebahatika, Mungu amenibariki hivi na hivi, unaona? Lakini mtu hawezi kusema, oh, batata wananiroga. Hakuna mwenye atakuroga. Kama wewe unajua kama utarogewa ni pale mwenye haupendi hivi vitu. Lakini wakati wewe unavipenda hivi vitu hivi, unaonesha kama unampenda Mungu. Hakuna mtu mwenye atakuchezea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ni lazima tuwe watu wenye kuvuna nafsi. Ndio malengo zetu hapa. Hakikisha mwaka umoja unaleta hata watu wawili wenye wao ulihubiria. Unaona? Na ukiwafikisha hapo, bakikala hapo. Biblia inasema hivi, chochote chenye utaomba Mungu anakufanyia. Imagine sasa wewe ushaleta watu wangapi? Juu muombe Mungu akupatie na wewe wenyewe unataka. Kuanzia Janvier mpaka saa hizi, watu wangapi wenye tushaleta? Kama ushaleta watu wangapi?
Unaona hii ya kuleta nafsi ndio yenye inatupiga sana. Kama sisi hapa ni matajiri hapa. Momo tunaona miezi miwili yenyewe nafanya. Au ni juu tu ni ya bistari, lakini tuanze hata janvier. Upiganishe mwa ule mwaka ulete hata watu wawili au watu wanne mwa ule mwaka mzima. Alafu mulilie Mungu magoti uone chenye atakuima. Hawezi kukuima. Hivi mule mkazi yangu ukifanya bana kama vile unakaa pale mtumika pale mkazi yangu, alafu unaikala pale nje, unakuwa unakokota watu. Bana mkuya hapa kwa bure, mkuya hapa. Watu wamefanyia kwa bei chini. Unaingiza watu, unaingiza mule mtu. Unaingiza mtu mwingine. Bana, hata bosi mwenyewe hawezi ona. Utakosa na prime kweli? Hawezi kuwa sawa sana watu wengine. Sasa unaingia mkanisa, hakuna kazi yenye unafanya. Alafu unamlilia Mungu akufanyizie vitu, unasikia kweli atakupatia? Lazima kwanza fanya kwanza kazi. Mungu ashatupatia neema, tunaingia ndani. Sasa tujitoe sasa. Tulete watu sasa. Au contraire sasa watu wanakataka kuingia juu yetu si. Unaona? Sasa hivi angalia, mtu mwake okoka, banasema ni nini kule mbinguni? Sasa kama watu wanafurahi kule, wewe ulikaa hapa mwaka mzima haujafurahisha wa malaika yako. Hapo unataka mahitaji yako wa malaika yako tu wakuletee. Ana hawafurahi. Vraiment hivi inawezekana? Hivi vitu haviwezekana. Inabidi kwanza wafurahishe kwanza kule, wapige luyenge. Ushaingiza wangapi? Nishaingiza wawili. Yaani umeshawafurahisha kule, umeshatesa kule. Na ukiomba tu banakupatishia. Bwana Yesu asifiwe. Tusome basi kitabu juu. Ukisoma kwenye kitabu cha Petro wa pili mstari wa 3 mstari wa 9 utaona jinsi Mungu hajafurahia jinsi watu wengine hawayaokoka. Mungu anapenda watu wote waokoke. Bwana Yesu asifiwe. Tusome basi kitabu cha Yohana 15 to 16.
Tunasoma Yohana 15 mstari wake wa 16. Tunasoma katika jina kuu la Yesu Kristo.
Amen.
Inasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Amen.
Ushasikia? Yaani ukileta tunda linaikala humu kanisa, omba lolote lenye unalopenda, Mungu atakupatia. Sasa jiulize kuanzia janvier ushaleta watu wangapi? Ingekuwa hata bofu yeye alimleta ule, kama hivi yeye kesho chenye angemuomba Mungu angempatia, lakini ule ni mtu ni mgeni ule, sio wewe ndio ulimleta. Tunataka mwenyewe utamleta msimamo wa basi. Umulete hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukishamleta pale verse hii na unamwambia Mungu ulisema nikimleta mtu akikala hapa na mimi chochote chenye mimi naomba na wewe utanipatia, afu uone kama atakuiba. Bwana Yesu asifiwe. Afu sasa kibashiri, afu mwaka unakuwa unaleta watu wanne. So kama utakuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Acha usiniachie hapo, kama umesikia neno hilo useme amen. Tutaendelea siku nyingine tutasoma faida za kumpenda Mungu. Inabidi pako muna faida. Bwana Yesu asifiwe. Za kumpenda Mungu. Yaani usijiwazie kama ukijitolea kufanya hivi vitu na Mungu atakuachia hivyo hivyo. Lazima wewe utacheka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama umesikia neno hilo sema amen. Naomba samahani kwa kupotezea muda, naona nishakula 30 minutes. Samahani sana kabisa.
Ni sawa, maana tabichukua tunavumilia.
Kama panaweza kuwa mtu yuko na swali.